Kwenye video naenda kukuambia jinsi ya kutumia meditation ili kumanifest chochote unachokitaka. Na ukibaki na mimi mpaka mwisho wa hii video, nimeattach guided meditation ambayo wewe ukiifuatisha itakusaidia wewe kumanifest chochote unachokitaka. Cha kwanza ambacho nataka wewe uelewe ni kwamba meditation ni zoezi. Meditation sio kitu ambacho unasoma kwenye daftari. Meditation ni kitu ambacho una practice kukifanya, unakifanya, sio unakisoma. Na meditation definition yake sio kunyamazisha akili yako au kunyamazisha mawazo yako. Meditation ni kuangalia mawazo yako, ni kuleta focus yako kwenye mawazo yako, kuleta focus yako kwako wewe mwenyewe. Sasa unaweza ukaitumia meditation kumanifest unavyotaka. Meditation inafanya kazi kwenye ubongo. Ubongo na akili ni vitu viwili tofauti. Ubongo unaweza ukaushika, akili huwezi ukaishika. Akili ni consciousness. Unavyosema, yani mimi akili yangu iko wapi? Unaweza ukaishika? Huwezi ukaishika. Kwa hiyo ubongo unaweza ukaushika. Kwa hiyo meditation tunavyoifanya inafanyika kwenye ubongo wako. It takes place in your brain. Ngoja tuende darasani. Remember, ubongo sio akili. Ubongo unashika, akili hushiki. Kwa hiyo ubongo nao umegawanyika katika waves tano. Nikisema waves, andike hapa brain waves. Frequency ni frequency, kwa sababu kila kitu ni energy na kila kitu kipo kwenye hali ya motion. Kwa hiyo na ubongo wako nao umeweka katika waves tano. Kukurahisishia hii, ndio maana kama mtu anaumwa akipelekwa hospitali atafanyia kile kipimo cha EEG, wanakuwa wanaangalia brain waves kwamba tatizo liko wapi, shida iko wapi. Hiki ndio kinaenda kupimwa kwenye ubongo wako. Okay. Ya kwanza inaitwa gamma waves, gamma, alafu kuna ni beta, nikasahau, alafu kuna beta waves. Hii gamma waves inafanya kazi ukiwa kwenye high focus, high concentration, kama unasoma au unafanya kazi, akili yako ikiwa vile focused, locked in, ubongo wako unakuwa kwenye frequency. Hii ni frequency, inakuwa kwenye frequency ya gamma waves. Beta waves hapa ubongo wako unakuwa kwenye beta waves ukiwa uko tu kawaida, umeamka, akili yako ikiwa imeamka kama hivi. Hii ina deal na hizi five senses zetu, ile 3D yetu, kuona, kusikia, kunusa, kushika. Kwa hiyo ukiwa tu hivi macho, ubongo wako unakuwa kwenye beta waves. Kwa hiyo hizi mbili ndo zina deal na conscious mind. Hapa ndo kuna ile 3D, hapa ndo kuna conscious mind. Okay? Halafu tuingie sasa kwenye subconscious mind. Wave nyingine inaitwa alpha waves. Let me write. Kuna alpha waves na kuna theta waves. Theta waves. Unavyotaka ku manifest kutumia meditation, ubongo wako inabidi uwe kwenye hizi frequency mbili. Hii alpha waves, huu ni ule mlango wa kuingia kwenye subconscious mind yako. Okay? Hii ni gate to your subconscious mind. Ubongo wako unakuwa hapa ukiwa ndo umeanza vile kufanya meditation, ukiwa kwenye light meditation, ukiwa uko relaxed. Mara nyingi mtu akiwa anacheza, anaimba, au mtu mwingine ana akili yake inakuwa kwenye hii state akiwa creative, labda anachora, anafanya kile kitu anachokipenda, ubongo unakuwa kwenye hii frequency ya alpha waves. Okay? Alafu pia visualization. Kama unataka kufanya visualization ili kumanifest, ubongo wako inabidi iwe kwenye waves hii hapa. Halafu tuna theta waves hapa sasa Ndo subconscious mind. Yaani hapa ndo unakuwa umeingia kwenye subconscious mind. Hii ndo ile unavyokuwa kwenye ile deep meditation. Ukiwa kwenye hii deep meditation, manake unanyamazisha logic mind yako, unanyamazisha akili yako ya kufikiri. Niliongelea kwenye video jana kwamba affirmations hazifanyi kazi, hizi kujitamkia kwamba mimi ni tajiri, mimi nina hela hivi na hivi, hazifanyi kazi kwa sababu conscious mind yako inakuwa inakupinga. Lakini unavyoweka affirmations, wewe unavyojiuliza kwa nini mimi niko hivi, kwa nini mimi ni tajiri, kwa nini mimi ni mzuri, inakuwa rahisi subconscious mind yako. Let me do this. Subconscious. Inakuwa rahisi kupenya kwenye subconscious mind yako. Okay? Sasa ili umanifest inabidi uwe umefika kwenye ile point ya relaxation. Ukifika hapa ndo unaweza ukafanya visualization ukaiona na kitu ukakivuta kwa urahisi. Nilisema ili kumanifest lazima ili kitu kitokee kwenye uhalisia lazima kitoke kwenye akili yako. Ile misingi ya imani zetu inakuwa yote ipo kwenye subconscious mind, inakuwa ina run kwenye autopilot. Ili umanifest, nilisema maisha ni kama nini? Ni kama kioo. Nilisema maisha ni kama nini? Maisha ni kama kioo. Hapa tuna sura, hapa tuna picha. Nikishika kioo hivi mbele yangu, kama sioni ninachokipenda, siwezi kwenda kufuta kwenye kioo, lazima nifute kwenye sura yangu ndo itabadilika. Kwa hata kwenye kumanifest hapa si ndo uhalisia, hapa ndo maisha, hapa ndo akili. Hata kwenye manifest lazima kitu kinatoka kwenye akili kinakuja kwenye uhalisia. Kwa hiyo inabidi upandikize kitu kwenye conscious mind, akili yako inavyokuwa kwenye hizi waves ndo kinaweza kikatokea kwenye uhalisia wako. Pia unaweza ukai access ukiwa unasikiliza mziki, unakuwa kwenye meditative state. Mtu mwingine anasikiliza mziki mpaka anapotea, anakuwa ipo kwenye ubongo, unakuwa kwenye deep relaxation. Au muda mwingine mtu ukiwa unaangalia movies, ubongo wako unakuwa kwenye hizi state, kwenye hizi state, hizi ni waves. Alafu kwa hiyo before sijaendelea, lengo la kumanifest na meditation ni kuhakikisha umefika kwenye hii stage, ndio inakuwa rahisi kumanifest. Nyingine nimesema ziko tano, nyingine inaitwa delta. Inaitwa delta. Hapa sasa ubongo wako unakuwa hapa ukiwa umelala ule usingizi mzito, ile deep sleep, ubongo wako unakuwa uko hapa. Subconscious mind, tuseme hii ndo kuna ile unconscious mind. Unconscious mind. Naweza nikasema subconscious mind na unconscious mind zote ziko kwenye category moja, zinakuwa kwenye category moja, japo ni tofauti, lakini ziko kwenye category moja, kwa sababu subconscious mind ni akili yako ambayo yenyewe hailali. Ubongo wako unakuwa kwenye delta waves ukiwa umelala ule usingizi mzito, lakini subconscious mind yako inakuwa macho. Kwa nini? Kwa sababu subconscious mind yako ndio ina deal na ubongo wako, ina deal na mapigo yako ya moyo, ina deal na oxygen inavyoingia na kutoka. Hii ndio inaendesha mwili mzima. Kwa hiyo sasa, ili umanifest kwa haraka kitu kianze kutokea kwenye uhalisia, inabidi uwe kwenye subconscious mind. Lakini pia ukiwa umelala, kwa sababu hii hailali, ni rahisi kumanifest ukiwa umelala alafu ukaplay program ya kurudiarudia. Ni rahisi kubadilisha self concept yako unavyojiona ukiwa umelala, sababu ukiwa umelala hii nayo inakuwa imelala. Hii ndio ya kufikiria, hii ndio ile inakupinga ukitaka kumanifest. Hii hailali. Kwa hiyo ukiwa umelala unaanza ukasikiliza zile affirmation ambazo hazifanyi kazi ukiwa macho, zinafanya kazi ukiwa umelala. Kwa nini? Kwa sababu subconscious mind yako hailali. Kwa hiyo unaweza uka play affirmations za vile vya kujiambia mimi na hela, mimi ni tajiri, mimi ni hivi na hivi na hivi, ukiwa kwenye hali ya kulala, ukiwa unajua kwamba hii hailali. Kwa hiyo hii inakuwa inakufanyia kazi, alafu automatically vinaanza kujitokeza kwenye uhalisia wako. Nilitumia hii njia muda mrefu wakati nilivyokuwa najaribu kubadilisha self concept yangu. Nilikuwa na deal na struggle sana kutokujiamini, kutokujipenda, self love na hivyo. Kwa mimi nilivyokuwa nikifanya, kuna application inaitwa Mantra. Unajirekodi ukiwa unaongea, unajirekodi kwa sauti yako ukiwa unaongea, labda Vanessa ni hivi na hivi, Vanessa hivi na hivi, alafu nasikiliza nikiwa nimelala kwa sauti yangu mwenyewe. Umeona ninavyojitrick? Kwa hata unaweza kwa hivyo unajitrick hivyo, unajisikiza kwa sauti yako mwenyewe. Kwa hiyo hata subconscious mind yako inaweza ikajua kumbe ni yeye tu mwenyewe anajiambia hivi na hivi. Kwa hiyo inaingia deeply kwenye subconscious mind yako, unaji reprogram kirahisi ukiwa uko hapa. Sasa sio lazima uwe kwenye umelala ili kumanifest kitu. Lengo ni hapa. Ukiwa unafanya meditation ukiwa hapa, kwa sababu ukiwa hapa unakuwa sasa unakuwa umelala. Ukiwa hapa unaweka program, unakuwa unarudia rudia, inakuwa ina dive hapa. Lakini ukiwa hapa sasa ndio unaweza ukapandikiza image unazotaka, unaweza ukafanya visualization, unaweza ukafanya nini, inakuwa rahisi kumanifest ukiwa kwenye alpha waves na theta waves. Manifestation pia according to Dr. Joe Dispenza, kama hujawahi kumsikiliza au kumsikia kamsikilize. Yeye amefanya research ya ubongo kiundani, anasema ukiwa kwenye state meditation unaweza kupona magonjwa, kansa. Anashuhuda watu wameponya magonjwa makubwa makubwa wakiwa kwenye state ya meditation. Kwa hiyo inachotokea yeye anachosema yeye ni kwamba unakuwa kwenye, si nisemaje, unafanya meditation mpaka una access ile 5D, una access ile God energy, ile high high frequency. Kwa hiyo meditation pia inaweza kukusaidia kupona according to Dr. Joe Dispenza. Lakini kitu kingine ambacho meditation inaweza kukusaidia wewe kupona according to mimi ni zile chakra zako. Inaweza kuwa umewahi kusikia chakra au kama tu umeona ukivaa hii chakra hii inafunguka, lakini unakuwa hauelewi chakra ni nini na unatumiaje meditation kuponya chakra zako, unatumiaje meditation kumanifest kwa kutumia chakra zako. Sasa naenda kukuambia jinsi ya kuheal chakra zako kwa kutumia meditation. Naenda kukuelezea chakra ni nini, kama ni kitu ambacho umewahi kukisikia alafu unakuwa uelewi. Sijui unlock chakra fulani. Ukiunlock chakra fulani unaweza sijui ina deal na hela au ina deal na nini na nini. And by the way, niliuliza maswali ya poll kwamba mnataka nikitengeneza darasa nitengeneze darasa la aina gani? Mkaniambia mnataka darasa according to votes za watu wengi, mnataka nitengeneze darasa la meditation na manifestation. Kwa hiyo ni zote mbili. Kwa hiyo sasa nitatengeneza darasa jingine la meditation na manifestation, inakuwa ni darasa moja. Zote naelezea kwa undani kwamba hata kama mtu wewe ni beginner, hujui chochote kuhusu meditation, unaweza kuingia kwenye hilo darasa. Hilo darasa litakuwa ni 80,000, itakuwa ni ya siku 10, kwa sababu nafundisha vitu viwili, meditation na manifestation, na pia jinsi ya kutumia meditation kufanya manifestation. Aya, hiyo litaanza tarehe 16, sio tena tarehe 13, kwa sababu nimeongeza. Kwa hiyo I also need time kuliandaa, na pia nawapa muda wa kulilipia. Kwa ambao tayari mmeanza kulipia darasa la manifestation, msijali, mtajifunza manifestation. Kwa hiyo kutakuwa na madarasa matatu, utachagua wewe sasa. Kama unataka darasa la meditation peke yake kiundani, yani maanake hata kama wewe ni beginner hujui chochote, au kama tayari unajua hilo la meditation, Peke yake ni 50,000. La manifestation peke yake ni 30,000. Kama umeweza kulipia darasa la manifestation alafu unataka pia kujifunza meditation, unaongeza hela alafu unakuwa unajifunza vyote. Kwa kuna madarasa matatu la manifestation matatu matatu, la manifestation peke yake kiundani, la meditation peke yake, alafu kuna hilo kubwa la meditation na manifestation 80,000. La meditation peke yake siku 5, la manifestation peke yake siku 5. Ukitaka zote ndio siku 10. Kwa unakuwa unaamua tu wewe unataka nini, alafu unani text WhatsApp, namba zangu zipo kwenye description. Ehe, nakumbuka kuna mtu aliniambia kwamba nianze kufikiria watu ambao wako wanalipa kwa njia ya international ambao hawawezi kulipa kwa Tigo Pesa au M-Pesa au nini. Kuna YouTube wameniruhusu, wanaruhusu kufanya membership. Nitaweka link jinsi ya kujoin membership yangu. Kwenye hawa watakao join membership yangu ambao wanataka kusoma darasa, utalipia ya level 3. Ukilipia ya level 3 ndo utaweza kuaccess madarasa yangu. Kwa hiyo unaweza usiingie kwenye darasa langu kwa sababu huwezi kulipia, lakini unaweza ukalipia kwa YouTube alafu nikayapost hayo madarasa kwa YouTube. Au kama hautataka kuangalia kwa YouTube, unaweza ukalipia kupitia YouTube kama una Mastercard au Visa card, alafu ukanitext nikakuunganisha kwenye group. That's smart. Hey. Yeah, hapo imekaa sawa. Sababu watu wengi wanasema wengine, mimi sina Tigo Pesa, mimi sina M-Pesa, mimi niko nje, siwezi kulipia na nani formula ya Tanzania. Haya, nitaweka link hapo chini kwenye description jinsi ya kujoin na kulipia kupitia YouTube kwa Mastercard yako au kwa Visa card yako. Back to class. Chakra. Chakras ni nini? Umesikia sana chakras eh? Shaona watu wanavaa sana vibangili vya chakras eh? Vaa chakra fulani kuactivate sijui nini na nini. Okay. Chakra ni energy centers ambazo zipo kwenye mwili wetu. Nikisema energy center ni energy center ambayo ipo kwenye mwili wako, utanielewa taratibu. Kuna chakra 7. Ya kwanza nataka nielezee inaitwa root chakra. Root chakra. Root chakra inapatikana wapi? Root chakra inapatikana hapa chini. Hapa chini kwenye kimkia huku chini. Nita attach picha hapo uone. Inapatikana hapa chini huku kwenye mkia huku chini. Root chakra ina deal na kujiamini, ina deal na ile safety, ina deal na ile stability, unakuwa tu uko stable. Unajuaje root chakra yako haija balance? Kwa sababu lengo ni chakra zibalance, si ndio? Wewe ukiwa ni mtu ambaye wewe una hofu tu, yani wewe muda wote una hofu, yani una hofu hofu, wewe una hofu, haujiamini, insecurities, haujiamini. Ukiona mnaona haujiamini, alafu wewe hauwezi kuchill, hauwezi kupumzika, muda wote unakuwa tu hauwezi kusettle, hauwezi kucalm. Maanake root chakra haija balance, iko imbalance au iko blocked, okay? Kwa hiyo inabidi ui unblock ili uweze kufanyaje? Kujiamini na kuwa stable. Root chakra unaweza kui unblock kwa kupitia meditation, kwa kutumia visualization meditation, kwa kupeleka focus yako kwenye hiyo root chakra na kuiona ikiwa inafunguka, unaweza kuibalance root chakra yako. Unaona? Chakra nyingine ni sacral. Sacral chakra. Sacral chakra hii ina deal na creativity. Chakra, sacral, hii hapa hii iko hapa kwenye tumboni, chini ya tumbo, ina deal na Reproductive system, ina deal na sexual energy. Ina deal na sexual energy, ina deal na hisia. Kwa kama ili ujue kama hii haija balance, unajua kama haija balance. Kama unahangaika na creativity, wewe sio mbunifu, hauwezi kubuni chochote. Hisia zako zipo kila mahali, hauwezi kuenjoy sex, hauwezi muda mwingine kama unahangaika na nini reproductive, unahangaika kama kwa wanawake, kama unahangaika na uzazi au unahangaika na tumbo la period inauma sana, hii inaweza kawa haija balance, inaweza kawa iko imbalance. Sikwambii usiende hospitalini, mimi nakwambia energy wise, okay? Hii inaweza kawa haija balance. Chakra nyingine tuna kwa hapa sijakasahau hapa, kwa sababu inadili na hisia pia. Kama ni wewe mtu pia ambaye una aibu mbele ya swala zima la sex, una ile aibu iliyopitiliza, unaogopa kuonyesha hisia zako, hauwezi kuexpress hisia zako, shida inaweza ikawa iko hapa. Unahangaika yaani wewe ni mtu ambaye haunaga furaha tu muda wote, hauna furaha, hauna passion, hauna kitu ambacho unakipenda, wewe muda wote uko hapa, hauna ile gut feeling. Kuna ile unaweza kukutana na mtu ukasema nilivyomuona tu kuna kitu ndani yangu tu kikajua hapa sio sawa, ile gut feeling. Sacral chakra inabidi ufanyaje? Ui unblock. Inaweza kawa imeblock, inaweza kawa chakras zinaweza zikawa blocked kwa sababu tofauti tofauti. Hiyo ni topic nyingine, hapa leo tuna summarize. Alafu kuna solar plexus. Solar plexus. Solar plexus iko hapa, nitaweka picha. Solar plexus ina deal na uchapakazi, discipline ina deal na kwa ukiona kama wewe ni mtu ambaye muda mwingine labda umejaribu kila kitu, umejaribu affirmation, unaona mbona mimi mvivu sana, mbona mimi napenda sana kugairisha mambo, shida inaweza kaa hapa pako blocked. Kama wewe ni mvivu unapenda kugairi mambo, shida inakuwa ipo hapa kwenye solar plexus, right? Hivi vyote unaweza ukavi unblock kwenye meditation. Naona nivielezee hivi kwa sababu kwenye meditation ambayo utasikiliza baada ya hii video ninakuelezea, no, ninakuguide jinsi ya kuzi unblock. Kwa hiyo ukisikia na vitu ambavyo nitakuwa navisema ili usishangae usishtuke. Tunavyoendelea mbele nitaanza kupost video za meditation kama meditation. Lakini kwa sababu naanza nataka upate ile basics, uelewe nini kinatokea nikiwa naviongelea vitu kama hivyo. Alafu tuna nini? Tuna heart chakra. Hii heart chakra iko hapa moyoni, ndio ina deal na kupenda, huruma, kusamehe, uchungu, wivu, maumivu, vyote viko hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona labda kuna vitu unashindwa kusamehe au unatamani kusamehe lakini imekuwa ngumu, una uchungu hapa inakuwa haija balance. Na kwenye manifestation kama nilivyosema, ile fuel ni ile hisia. Sasa kama wewe hisia, kama hapa pako blocked, ni vigumu sana kuvutia kitu kwako kiurahisi. Inabidi hapa pawe unblocked, hapa pa balance, moyo wako ufunguke, energy center ya moyo wako ifunguke. You see? Chakra. Alafu tuna 1 2 3 4 5, tuna throat. Unaona? Kuna throat chakra. Throat chakra inaipenda hii sababu nimehangaika nayo sana. Throat chakra ipo kooni hapa. Kama wewe ni mtu ambaye unashindwa kujielezea, una ile aibu iliyopitiliza, yani wewe una ile social anxiety, huwezi kuwa mbele za watu, una aibu, unaona kama watoto wanakuangalia. Unaweza ukaenda dukani Ukapewa kitu ambacho ukitaki, lakini kuliko umwambie muuza duka haya maji mimi sitaki, nataka maji fulani, uko radhi uchukue hayo maji uondoke nayo. Hapa pamejifunga, pako blocked hapa. Nyingine kwenye throat chakra, kama ni mtu ambaye unapenda kuropoka, huwezi kutunza siri, hata siri zako mwenyewe huwezi kutunza, unakaba hapa hapa. Na sana nahangaika nayo sana kwa sababu wakati naanza nilikuwa najua kwamba nataka kufanya videos, lakini sasa nilikuwa sina ile courage ya kusema mbele ya kamera hivi alafu nikaongea hapa panakuwa kama hapa pamekabwa. Kwa hiyo ilibidi nifungue hii throat chakra yangu ndo nikaweza kujiexpress, hata kama sio tu kwenye video, hata ilikuwa nikienda saluni kutengeneza kucha, kama sipendi hizo kucha niko radhi niondoke nazo bila kusema kwamba hizi kucha sipendi, hapo sijapenda badilisha, nilikuwa siwezi. Kuna watu wajua, mnanielewa, mna tatizo linakuwa liko hapa. Kwa hiyo ni unabidi one block energy center ya communication yako, ya mazungumzo yako. Alafu tuna nyingine inaitwa third eye. Third eye inaweza mkawa mnaijua hii. Jicho la tatu. Third eye ina deal na imagination na visualization. Kwenye manifestation kuna mtu ameniambia ni mimi nikijaribu kuvuta vile taswira siwezi kuona kitu nachokitaka sikioni. Hapa panakuwa pako blocked. Hapa ndo pana deal na imagination, pana deal na kama pia mtu unakuwa hujui nini unataka, hauna ile clarity. Hapa panakuwa unakuwa hauna ile clarity, hujui unachotaka kwa sababu unakuwa hauoni, you don't see. Hata kama una ndoto fulani, yaani unashindwa kuona. Third eye. Hapa sasa kuna imani nyingi sana ziko kwenye hii third eye. Kuna mtu mwingine anasema ukifungua third eye utaanza kuona majini, utaanza kuona mizimu, utaanza kuona nini na nini. Nasemaga kila siku, laana na baraka vyote viko kwenye chaneli moja. Sasa kama third eye yako unaifungua alafu una focus au wewe mwenyewe upo kwenye low frequency, lazima utaona vitu vya low frequency. Lakini unafungua third eye yako alafu unaanza kuvisualize vitu unavyovitaka kwenye maisha yako, pesa, mafanikio, magari. Hayo majini utayaonea wapi? Eh? Utayaonea wapi? Na una third eye sio kama mtu ambaye umeshajaribu kuifungua, unaweza ukaifungua na ukaifunga. Unaweza ukaiactivate muda ambao unataka kufanya meditation, alafu ukai deactivate muda ambao umemaliza. Zote hizi unaweza ukazifungua na ukazifunga, ukafungua ukaibalance, ukaifunga, ukailock, ukafungua, ukaibalance, ukailock, all that. Sasa hata pia watu ambao wanaota ndoto mbaya, hapa inakuwa kwenye third eye, inakuwa iko imbalance, inakuwa haija balance. Okay? Kwa hiyo kwenye meditation ambayo unaenda kuisikia, sijui video itakuwa ya dakika ngapi, lakini kwenye meditation ambayo mtaenda kuisikia nitakuelekeza zote hizi, nitakuelekeza na jinsi ya kufungua third eye yako ili utumie third eye yako sasa kuvisualize vitu ambavyo sasa wewe unavitaka kwenye maisha yako. Kwa hiyo usiogope. Alafu kuna ya mwisho inaitwa crown chakra. Crown chakra huko. Crown chakra ndio iko hapa hapa kichwani. Crown chakra sasa ndio ina deal na ile spiritual connection. Kwenye crown chakra ndo kuna ile akili yako sasa. Kwenye crown chakra ndo unaweza sasa kujiconnect wewe na ile God frequency na ile 5D kwa kutumia crown chakra yako. Kwenye crown chakra yako ndo kuna yale maarifa, kuna kusudi lako. Ukiona huwezi kugundua kusudi lako haraka haraka, yani kuna struggle hapo, ujue crown chakra yako haijabalance, kwa sababu unashindwa kusikia from above, unashindwa kusikia from juu huko, high high frequency, God energy, universe, crown chakra.
Okay? Pia kama una depression, una stress, muda wote tu una mawazo mawazo, ni crown chakra hapa, hapa ni crown chakra. Kwa hiyo kusummarize, kwenye root chakra unajiamini, hii ndo I am, ndo vile unavyojiona, unajiamini. Kwenye sacral chakra una feel hisia, hapa ndo una create, ku create kwenye ule uumbaji, unaumba kutoka kwenye sacral chakra, mama ile womb, nini mfuko uzazi, sijui mtoto unavombeba anakuwa yupo kwenye sacral chakra. Hapa ndo una feel na vitu ambavyo unavitaka hapa. Solar plexus hapa kwa sababu ina deal na maamuzi, ina deal na ile discipline na uchapakazi. Hapa ndo unafanya action. Hapa heart unapenda, unasamehe. Throat una express, unaongea. Third eye unaona. Crown unaelewa. Kwa hiyo ukiweza kuzibalance zote hizi saba, unakuwa mtu wa hatari sana. Inakuwa hata ni rahisi wewe kumanifest. Ukiweza kuzibalance hizi, frequency yako, channel yako inapanda, unaweza kujiswitch kwenye high energy. Kwa hiyo inakuwa rahisi kumanifest ambavyo viko hapa. Sawa eh? Haya. Baada ya hapa sasa naenda kuattach your guided meditation. Hakikisha umelala kama ni kitandani, kama hauna muda unaweza ukapause ukaisave hii video ukaja kusikiliza baadaye from dakika hii, alafu ndo ka practice hiyo. Hakikisha umelala au umekaa. Kama kukaa, hakikisha umekaa miguu iko chini, umeegemea, au umelala kitandani. Kwa sababu kama ni mtu ambaye unaanza kufanya meditation, yaani hivi vitu vya mitandaoni visikuchanganye, kwa sababu ukaona mtu labda kakaa akakunja hivi nne akafanya hivi na wewe ukataka kufanya hivyo hivyo wakati hujawahi kufanya meditation, hauna uzoefu huo, mikono itakufa ganzi, miguu itakufa ganzi, hujazoea. Anza na the basics. Yeah? Haya, ndio hicho tu kwa leo. Tukutane wapi? Darasani. Alafu mkinitumia hela mni text na WhatsApp. Mimi najua labda Mungu amenibariki. Mni text na WhatsApp ili nijue ni nani nikusave na nikuadd kwenye group. Group zote nitafundishia Telegram, kwa hakikisha una application ya Telegram. Haya, bye.